Kaunti ya Tana River imeungana na mataifa mengine ulimwenguni kusherehekea siku ya utalii mwaka huu 2024. Gavana wa kaunti Dhadho Godhana amehudhuria maadhimisho hayo katika hifadhi ya wanyama ya Mchelelo inayofahamika zaidi kwa uwepo wa nyani wa kipekee Mbalawasi wekundu. Kuambatana na kauli mbiu ya mwaka huu utalii na amani, gavana ametoa wito kwa jamii kukumbatia amani, huku akisema kwa muda mrefu kaunti ya Tana River imekosa kutamba kwenye sekta ya utalii kwa kile amedai ni kutokana na sifa mbaya za kiusalama inayopachikwa licha ya kutokuwepo kwa historia mbaya ya ukosefu wa usalama.
Tumekuja kusherehekea siku ya utalii duniani na main theme ni utalii na amani. Na sisi kama Tana tumejumuika na wengine wote dunia mzima kwa sababu ya kuhimiza amani ili utalii uweze kufanikiwa, kwa sababu hakuna utalii unaweza kufanyika mahali ambapo pamejaa mizozo. Tana River imenyimwa au imeshindwa kuweza kuwa na kufunguka utalii wake kwa sababu kwa muda mrefu imekuwa ni kaunti ambayo inanukuliwa kama kaunti ambayo haina usalama wa kutosha. Kwa sababu ya mara nyingi tunahisi kwamba tunadhulumika kwa sababu tunapewa sifa ambazo si zetu, sifa ambazo zinahusiana na malumbano huko Somalia. Ndio tunaambiwa tuko katika red zone, lakini sisi tunajua ya kwamba Tana River haina mahusiano na zile, lakini tuna yetu hapa. Mara nyingi malumbano ya sisi kwa sisi, ingawaje malumbano hayo ni kati ya sisi na sisi, hatulengi wageni, ni vita vya nyumbani kati ya ndugu na ndugu, lakini mara nyingi basi tunapewa sifa mbaya zaidi, na tumekubali na tumesema this time tunataka kuhimiza wananchi wetu wadumishe amani, kwa sababu tunataka maendeleo yafanyike na sana sana uwezo ambao tuko nao wa utalii uweze kutumika.
Godhana ameongeza kuwa serikali imeweka mikakati kabambe ya kudumisha amani ikiwemo kuhusisha wazee wa kijamii katika mbinu mbadala za kusuluhisha mizozo.
Tushamaliza miaka 7, hatujawahi kuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa miaka mingapi? Miaka 7. Ni kwa sababu tunataka kutumia mbinu mubadala kuyajadili matatizo yetu kama jamii na kupata suluhu sisi kwa sisi badala ya kulumbana, yaani ile tunasema alternative dispute resolution mechanisms. Ndio sababu kuanzia tuingie serikali ya kwanza na hii, tumehimiza sana mazungumzo kati ya jamii, wazee kwa wazee, ili waweze kutusaidia kutatua yale matatizo ambayo yanatufanya sisi tuweze kukosana.
Wito huo wa amani umeendelezwa huku idara ya utalii kaunti hiyo ikitakiwa kuongeza mikakati ya kufufua sekta hiyo ili kutoa fursa za ajira kwa vijana.
To develop this area is wonderful. You have, as I told to the His Excellency, our best, I want to remind you, our best governor, because he has the vision to develop this area, and you have gold in the hand. So if there is the development here, it depends on you.
Wasia wangu kwa watu wa Tana River, sekta hii ya utalii katika ulimwengu wote, iwapo mnataka ishamiri na ifaulu, jambo la kwanza ni kwamba nyinyi kama jamii lazima mdumishe amani.
Wakati hivi vikundi hapa, Bwana Excellency, vilikuwa vinatumbuiza, yani I thought that I was in Masai Mara, meaning it is possible to make this place more attractive.
Naomba serikali yako na department husika ya tourism iweze kufanya mikakati ama kupanga mikakati Ya kufungua tourism sector ili vijana wetu wapate kazi mbadala mbali na kazi za ofisini.
Dennis Maithia, KYTV, katika hifadhi ya wanyama ya Mchelelo, kaunti ya Tana River.